Kuwa Bwana wetu atakuja. Yesu Kristo atakuja tena. Na tunaamini sio eti atakuja kuja kuuawa kama jinsi alivyokuja akauawa. Hapana. Alikuja tu kuuawa mara moja, na baada ya hapo akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni. Na tuna imani kuwa atakuja tena. Na ndio maana Biblia inasema kuwa tukeshe kwa sababu Bwana wetu atakuja. Na kuja kwake sio kama jinsi alivyokuja kutafuta kilichopotea au kiliokuwa kimepotea, lakini sasa atakuja kukichukua kile alichokiokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kuja kutafuta, lakini ni kuja sasa kuchukua kile ambacho alichokitafuta. Na ndio maana Biblia inasema kwa sababu anakuja sio kutafuta, kwa sababu kama mtu amekuja kutafuta, huyo atachukua nafasi ya kuwa anachunguza chunguza, akizunguka zunguka, kwa sababu anatafuta mpaka pale ambapo atakapoona anasema okay, nimeona. Lakini yeye atakuja kuchukua, maana anajua amekiweka sehemu gani. Ni kama vile ninaweza kuwa niko nyumbani, nimeacha begi langu pale, alafu nakumbuka niende kuchukua begi langu. Nitakuja moja kwa moja kwa sababu najua nimeliacha pale, nakuja kuchukua na kwenda nalo. Na ndivyo ilivyo Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo atakuja kuchukua kile ambacho alichokiokoa akakiweka sehemu ambapo ni mimi na wewe tumewekwa sehemu ambayo sehemu hiyo Bwana wetu atakuja tu, hatakuja kututafuta, ni kuja tu kutuchukua na tunakwenda naye. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Biblia inasema kuwa na jamii ya wote walioamini walikuwa mahali pamoja, waliwekwa mahali pamoja. Sehemu ambayo sisi tuko ni sehemu ambayo Bwana wetu anatujua. Je, unajulikana? Ili atakapokuja kuchukua na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wamejulikana na yeye.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema tukeshe. Kukesha huku sio kwa kulala tongo macho, ni kukesha kwa kujiandaa, kwa kujiangalia, ili akija leo muda huu, je, mimi niko tayari? Haleluya. Hivyo basi, watoto wa Mungu, tujue kama sisi sio mali yetu tena. Mtu ambaye ameokolewa na damu ya Yesu Kristo, huyo sio mali yake tena. Sisi tumekuwa mali ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tumekuwa mali ambayo tulinunuliwa kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu tumekwisha nunuliwa, ni vyema tuishi tukitembea, tukisema, tukifanya chochote kile, tukijua kuwa sisi sio mali yetu.
Amen.
Sisi hatutokani na sisi wenyewe tena. Na tukiwa na hali hiyo, hiyo itaonyesha wazi tumekesha. Lakini tusipokuwa hivyo, ndugu yangu, tunajisumbua sana. Yote ambayo tunayoyafanya inakuwa si kitu mbele ya Bwana. Hivyo basi neno hili limekuja kwetu kutuambia kuwa sisi sio mali yetu, na kwa sababu sisi sio mali yetu wenyewe, Tulinunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Ni vyema tuweze kujiandaa, kwa sababu aliyetununua atakuja tena kutuchukua, na atakapokuja kutuchukua ndipo tutakwenda kumlaki na kuishi naye kwa maisha ya umilele pamoja naye. Lakini tusipokuwa tayari, tutakwenda kuwa maisha ya umilele ya kuenda kupata adhabu katika ule moto wa umilele. Na Mungu atubariki kwa neno lake. Amen.